Zaidi ya wafanyikazi 100 wa mji wa Rumuruti katika kaunti ya Laikipia wameandamana hadi ofisi za kaunti ya Laikipia wakidai warudishwe kazini miaka 9 baada ya kufurushwa. Wafanyikazi hao walifutwa kazi wakati wa kuanza kutekelezwa kwa serikali za ugatuzi, lakini mahakama iliamua walifutwa bila makosa. Huyu hapa Sharon Konge akiarifu zaidi.
Nyimbo za sifa zasikika na wafanyikazi hawa, nyimbo zinazodhihirisha mafanikio baada ya kushinda kesi ambayo walikuwa wakifuatilia kwa miaka 9 sasa. Mahakama ya Nakuru iliagiza wafanyikazi hawa warudishwe kazini na kulipwa fidia kulingana na sheria ya wafanyikazi.
Wengine wamefariki, wengine walikufa kana kwamba wana matumaini ya kwamba kesi hii itafika mwisho. Na jambo ambalo ningependa kurudi nyuma kidogo ni kusema ya kwamba baada ya sisi kusimamishwa kazi, tulijaribu kung'ang'ana na kupigana tuone kana kwamba tunaweza tukafaulu, na baadaye ndio county government ambayo ilikuwa inaongozwa na Gavana Joshua Irungu iliweza kutuma Public Service Board na wakakuja wakatuondoa bila notice yoyote, bila kupatiwa barua yoyote.
Ombi langu ni watusimamie katika hii kaunti. Tunaomba gavana wetu Ndiritu Muriithi watusikize na waturudishe kazi.
Huku wakibeba barua zilizoonyesha uamuzi wa hakimu Helen Wasilwa wa Oktoba mwaka huu wa kuwarudisha kazi, wafanyikazi hawa wamelalamika kwamba wamepitia magumu kwa miaka ambayo wamekosa kazi, huku wakifuata kesi hii kwa miaka mingi kwa matumaini ya ushindi ili wakimu familia zao.
Kenya imekuwa ngumu, hata vibarua ni ngumu kupata. Ningekuwa hiyo kazi ambayo niliajiriwa na sheria, kwa sababu niko mpaka na barua ya kazi, ningekuwako saizi maisha yangekuwa magumu, ambapo ningekuwako ninaweza kulea watoto ambao niko nao.
Tulikuwa tumeajiliwa kwa njia ya barua na town clerk ambaye alikuwako, lakini wakati county government ilikuja ilifukuza watu bila barua. Tangu siku hiyo mwaka wa 2013 watu wamepitia shida mingi sana. Hawa watu ambao mnaona hapa ni wafanyikazi, wako na familia, wako na watoto, wengine wako kwa shule, hawapati pesa ya kulipa karo ya shule na ama kusomesha watoto. Kwa hivyo wamepitia shida nyingi sana kwa miaka 9.
Ombi lao sasa ni kwa gavana wa Laikipia Ndiritu Muriithi kuheshimu uamuzi wa mahakama na kuwalipa mishahara yao yote ili maisha yao yabadilike.
Tufuta kazi bila hata barua, walitumia simu kwa kupiga simu, wakasema tufutwe kazi, ambayo hiyo sio sheria inafaa kufuatwa. So tunaomba waweze kufuata sheria ambayo koti imetoa uamuzi ikasema kwamba turudishwe kazi na tuweze kulipwa mshahara wetu.
Baada ya miaka 9, wafanyakazi hawa wana matumaini kuwa haki hatimaye imepatikana na safari ya kungoja kutoka kwa kaunti ya Laikipia imeanza rasmi. Sharon Nkonge, Runinga ya Citizen, kaunti ya Laikipia.